Kama legend umefanya kazi na watu wengi, wasanii, ma producers na watu wengi, watu ambao ni wanasema ni wadau wa muziki, ukiwepo wewe.
Yes. Yeah.
Of course sijui utanijibu vipi, lakini nataka kujua maoni yako. Juzi imetokea issue ya P-Funk Majani alitoa maoni yake kuhusiana na moja ya lebo mkutana na wasanii kuondoka, maslahi ya wasanii, baadhi ya maproducer maslahi yao pia, lakini watu walimwataki sana kutoka upande mwingine ambao alijaribu kuwazungumzia na watu kuzungumza kwenda mbali kwamba wanamdisrespect Majani kwa sababu ametoa mtazamo na vitu kama hivyo. Hii unahisi ni kweli kumvunjia heshima au kweli una wewe kuwa kama mdau kuna namna ya inatakiwa iwekwe mikataba kwa wasanii ambao wako kwenye lebo ili watu wapate maslahi sawa, au kinachofanyika wewe kuwa kama mdau unakifurahia na unaona kipo sawa, kwa sababu vitu vinaonekana mitandaoni?
It's a very hard, yani it's a very hard situation kwa sababu kiukweli wanakwambia no research, no right to speak.
Yeah, for sure.
Sifahamu mikataba ya WCB na watu wao inakuwaje. Sifahamu mikataba iliyokuwa kwa Majani na watu wake ilikuwaje, kwa sababu kila mmoja anafanya kazi kwa staili yake. Lakini kama uliona wasanii wameingia WCB na wamesaini mkataba wakakubali wenyewe na wamefanya kazi, haujawasikia wakilalamika, well and good.
Kwa nini? Yeah.
P-Funk pia alikuwa anafanya kazi na wasanii na mi sikuwahi kusikia wanalalamika, na hata kama wanalalamika sijawahi kujua wanalalamika kuhusiana na nini. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo. Kweli P-Funk is a legend kwenye industry nafikiri, lakini kulikuwa labda na namna ya kufanya hizi mambo kutokwenda kwenye kuja kwetu sisi wadau, umeshanielewa? I don't know, yani kiukweli mimi personally sielewi yani kwa nini P-Funk amesema vile wakati huu, unajua, na sielewi kwa nini upande wa WCB kwa nini wameamua kumjibu, unajua zile. So it's really tough. Lakini kimoja ambacho naweza nikasema, P-Funk is a legend, apewe respect yake. WCB wamechange industry
Kiasi chake.
kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana hiyo pia na wao wapewe respect yao, umenielewa? So hizi mambo zinaweza zikapelekea tena kukawa na sintofahamu nyingi ambazo zitakuwa hazina maana, badala ya sisi kufocus right now kwenye masuala ya copyright ambacho ndo kitu ambacho watu wengi sasa hivi bado wanakipigania.
Wanadili nacho.
Yeah. Tuanzie hapo. Hizi mambo ndo zinatengeneza ule kutokuwa na umoja wa mziki wa Bongo. Haya mambo inabidi yaishe ili tuende mbali kama wenzetu wa Nigeria jinsi ambavyo wanafanya. Leo Diamond akienda kufanya show sijui Ubelgiji au akienda kufanya kazi Portugal, aende na Rapture, you feel me?
Yeah.
Juzi imesikitisha sana, yule Chris Beats producer kutoka Nigeria alikuja Bongo akasema hafahamu Tanzania kama kuna wanamuziki wa kurap.
Yeah. Sure.
It's really sad.
Yeah.
Wakati tuna Young Lunya ambaye amesainiwa na Sony Music.
So, yeah.
So industry yetu bado ni changa, yani inatuhitaji tuwe kitu kimoja ili tuweze kwenda mbali zaidi. That's it, my man.
Okay, sawa.
Yeah.
La mwisho.
And to respect each other.
Yes.
Kila mmoja na nafasi yake, sehemu yake. Tukiheshimiana, hata mashabiki pia wataonesha hiyo heshima na wataiheshimu industry.
Yeah. Respect. Industry. Okay.
Yeah.
Mimi la mwisho ili ukapumzike ukajiandae, najua bado unashika mic wewe.
Yes. Kweli. Eh, baadaye baadaye, yes.
Yeah.
Yeah.
Miaka mitatu nyuma, miwili nyuma, industry ya Bongo Flava ilionekana kama kutekwa na upande fulani. Hata ukiingia kwenye top 10 huwezi ukakosa wasanii wa upande ule hata watano sita. Ni kuonyesha kwamba walikuwa wameuteka kwa namna moja muziki, na hata wasanii kuonekana wengine wakikuwa wadogo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwa miaka miwili hii mpaka sasa hivi tumeona changes, wasanii wadogo wanaibuka na wanakuwa wakubwa sana, kina Marioo, akina wasanii wengi.
Yes. Yeah.
Unahisi kitu gani ambacho kimebadilika kwenye industry?
Industry imebadilishwa na kitu kinaitwa love.
Okay.
Mimi nakaa sana na hawa vijana, kwa hiyo nafahamu mambo mengi ambayo yanaendelea. Mi najua mambo mengi sana ya hii game, ila tu mimi ndo mdomo wangu naamuaga kuufunga.
Yeah, you know.
Ila point yangu ya msingi ni nini? Sasa hivi ukawaita Mabantu, ukamuita Marioo, ukamuita Platform, ukawaita sijui kina Jay Melody na wasanii wote ambao wanakuwa sasa hivi kwenye industry, wana umoja wao, yani wanatengeneza kitu cha pamoja na malengo yao ukiwasikiliza ni kama wanaoneshana kama wanataka kwenda mbali kwa pamoja, wanaamini kwenye mkiwa pamoja mnaweza kwenda mbali zaidi kuliko ukimwacha mtu aende mmoja mmoja.
Yes. Yes, together. Yes, yeah.
So watu waendelee, inafanya wanaendelea Kukua pamoja. It's really good kwa sababu hawa baadaye ndo wasanii wetu wakubwa, na hao wengine wanaokuja kutoka chini wanajifunza kutoka kwao. Hii ndo sifa moja ambayo iliwafanya wa Nigeria mpaka leo wanaongozana kwa kuwa kitu hiki kimoja. So nafikiri hawa ma brothers na wengine ambao wametangulia wange wasupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia hawa madogo kaa nao ni kama waliumizwa na hawa wasanii wakubwa.
Oh yeah, wanaonyesha kabisa unavyoongea.
Yeah. Kwenye kufanyiwa collaboration, kupewa support. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wameamua kutengeneza kitu chao, waende ili wawaoneshe kwamba tunaweza tukamove kama sisi. And mimi nafurahi kwa sababu naona inafanikiwa.
Lakini pia ukiendelea kuweka alama kwenye industry ya habari, wengi tumejifunza kupitia wewe.
Shukrani sana.
Hongera kwa hilo my brother.
Asante sana. Asante sana, asante.
Ni kitu gani ambacho labda ukisikia vijana wanazungumza hivi kwamba mimi naingia kwenye utangazaji nilikuwa namfuatilia BDozen, kwako inakupa picha gani ukiwa kama kijana bado?
Kiukweli ni kwanza najisikia vizuri sana. Naona kuna watu ambao nimewa inspire. Labda kwa sababu nilikuja na style ya tofauti ya utangazaji ama aina ya utangazaji wangu, so inawafanya watu wengi wavutiwe jinsi ambavyo natangaza, lakini pia inaniambia kuwa you are a legend. Yaani unajua zile, and I feel good kwa sababu mimi pia kuna watu ambao nilikuwa nawaangalia kwenye kutangaza and then nawaangalia bado ni watangazaji wazuri sana hadi sasa hivi. So kwangu mimi inanitengenezea kwa sababu bado pia niko kwenye industry na kuna watu wanakuambia wewe ndio umeinspire, alafu uko nao tena unafanya nao kazi, inabidi uendelee kuwa bora ili kuweza kuwafanya hao watu usiwa disappoint ambao umewa inspire.
Kabisa. Tumejaribu kuona baadhi ya watangazaji akitoka kwenye media moja kwenda nyingine, kuna namna fulani huaga kama anashuka kwenye swala zima la kazi. Sisi tunataka tufahamu labda ni kitu gani, ubunifu gani ambao huaga unaufanya ukiingia kwenye kazi unapobadilisha mazingira, kwa sababu pia unakutana na watu tofauti, media tofauti, audience tofauti. Nini ambacho unakifanya kuendelea kuwa consistent kwenye kazi yako?
Kwanza nafikiri kitu ambacho kwa sababu hata kama ni wewe ukitoka hapa ukaenda kwenye media house nyingine, still kama una watu wako wataendelea kukufuatilia. Yes, kuna some fans utawa lose kwa sehemu ambayo ulikuwa, kwa sababu wao ni fans wa hicho kituo, hawawezi kusikiliza kituo kingine. Lakini pia ukienda kwenye station nyingine una gain new fan base. Kwangu mimi nafikiri I believe in me kwamba nachokifanya ndio kinafanya watu wanisikilize, sio kingine chochote. So najitahidi kuendelea kufanya kile ambacho ni bora na ambacho nakipenda ili nisimboe mtu yoyote, pia nisiishushe brand ya Dozen. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakilinda.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kuna media nyingi, watangazaji wengi, lakini ukiwa kama legend kama tulivyosema, hilo halina ubishi, wewe ni legend kwenye industry ya habari kama ilivyo wasanii kwenye muziki.
Yeah, shukran sana.
Yes. Nini ambacho wewe unahisi sasa hivi? Kwa sababu wewe unaongea kauli, vijana wanakusikiliza na vijana wanaongea tasnia pia kuna vitu wanabadilisha. Nini ambacho kinakukera sasa hivi kwenye tasnia ya habari in general?
Nachukia sana, okay, sichukii, nakerwa na watangazaji wasiofanya research.
Okay.
Yaani hakuna mtu yoyote ni bora kwenye chochote bila kufanya research yoyote. Mfano mzuri, tuanzie hapa kwenye mziki mnene. Hivi unajua kwamba tulifanya research ni wasanii gani waje kwenye show, kwa sababu watu wa Mtwara wanawahitaji na hawajaona muda mrefu, ama wengine wamewaona ila wanatamani tena kuwaona. Kwa hiyo ni muhimu. Kuna watangazaji, kwa mfano mtu anaingia kama wewe hapa, yaani ungenifanyia interview kwa style ya yo, tuko na mtangazaji hapa kutoka EFM, samahani brother, naomba ujitambulishe wewe ni nani. Yaani hiyo tayari ni failure ya kwanza. Hamna kitu kinanikera kama hicho. Wewe mtu amekuja mpaka studio unamfanyia interview, haujui ni nani kweli?
Exactly, yes.
Yaani kama humjui ni nani, interview gani ambayo utaifanya ya kueleweka? So nimegundua wengi hawafanyi research. Kingine ambacho kinanikera ni kutofautisha L na R, kuna baadhi ya watangazaji wanayo. And kingine ambacho nimegundua kuna watu wanatry kuwa someone.
Oh.
Yaani umejua zile, hey, unaiga ili uwe mtu fulani. Mimi naamini uniqueness ya mtu hiyo ndo pesa yake. Yaani utakapokuwa tofauti unaenda mbali zaidi, kwa sababu ukishajilinganisha na fulani unataka kutangaza kama fulani, mtu hata kuhitaji, kwa sababu anaona kwa nini nimchukue fulani wakati mwenyewe yupo, umenielewa?
Yeah.
So hicho ndo nachojaribu kusema, lakini all in all the industry is growing really fast. Kuna vijana wengi sana wanatoka vyuo, mimi nakutana nao Kuna namna na wa connect, kuna wengine naweka dozen selection, nagundua kabisa huyu ni talent kwa sababu ana uniqueness. So nafikiri watu wajaribu tu kuwa unique.
Vijana wamekuiga wengi sana, my brother.
Hey, bwana, mi nakumbuka zamani sana.
Yeah.
Mi na my favorite is Gardner Giabash, by the way. Yeah, so nikawa natangaza, nikawa nakuwa kama Gardner.
Yeah.
Nikaitwa tu na Ruge ofisini kwake, rest in peace.
Yeah.
Akaniambia, hebu njoo. Mtangazaji wako bora ni nani? Nikamwambia ni Gardner. Akaniambia nakusikiliza kwenye radio unaleta uGardner. Hebu achana na hiyo biashara. Na kuanzia sasa hivi usimsikilize. Upate njia yako. Baada ya hapo ndio uendelee kumsikiliza.
Ukatafuta njia yako.
Kweli nikawa simsikilizi. Ndio natamani kweli kumsikiliza, nikaacha. Nikapata njia yangu. Nashukuru Mungu, here I am, my man.
Unatarajia kwa sidhani kama tasnia ya habari kuna kuretire, my brother.
Kuretire itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Unajua kuna saa nasema this is it.
Yeah.
Alafu nikikaa naona hapana, hii ni kitu napenda kufanya yani, unajua zile nafanya mambo yangu, lakini I'm sure yani sidhani nataka kufanya vitu kutokana na muda jinsi ambavyo utakuwa unaniruhusu.
Yeah. Yeah.
Niwe tuendelee kufanya tu vitu ili tuendelee kuinspire watu wengine ambao wanakuja.
Okay.
Yeah man.
Ukuaji wa tuseme ukuaji wa teknolojia umeleta hizi online na vitu kama hiyo, stuff like that. Wewe ukiwa kama mtangazaji, najua kuna kitu kimekuja kipya kwenye tasnia. Nataka kufahamu maoni yako wewe.
Sijakuelewa hapo.
Yaani ukuaji wa tasnia kuja kwa online, chachu na changamoto za mainstream na online.
Yeah.
Yes.
Yes. It's a tough competition, very tough. Sasa hivi mnachukua hadi matangazo yetu ya kwenye radio na TV, lakini kwa sababu pia online mko fast zaidi, kwa sababu watu kama TV mmewakimbiza sana.
Oh, my brother.
Yani na lazima niwapongeze kwa sababu nyie mnawahi kuipeleka habari kabla hata TV ambayo itasubiri labda saa 1 au saa 2 usiku. Lakini kizuri ni kwamba hizi media houses sasa hivi pia zina online media zake. Kwa maana hiyo ni tough competition, lakini nafikiria dunia ya sasa iko hapa online. Yeah, so kwa whomever ambaye anaweza kuinvest kwenye hili.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.